Kuna kifo ya ule kijana ambaye aliuliwa katika cell kule Nairobi, Albert Ojwang. Mimi nishasema from the beginning na nimesema tena Kirinyaga, there is no leader with their insane mind who can support the abduction of our young people. And I do not support it. I don't support it. Sisi kila siku hapa kama viongozi kuna wale wanatutusi kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanatutusi kutoka asubuhi mpaka jioni. Hatutumi watu wawashike. Because as a leader, you are expected to have a little bit more tolerance. If you have no tolerance, kama hauwezi kujicontrol, you do not qualify to be a leader. You don't. And so, I want to be very categorical on that matter, that it is extremely unfortunate that in this day and age, in a democratic republic, that we can have incidences where people can be taken from their homes, taken to a cell, and killed. And then we start passing the buck from one individual to another. Mimi nasimama na wale tunasema there must be accountability and action must be taken. And that action must be taken not just because somebody has said, but we as the people of Kenya must see and believe that action has been taken. Pia nichangie moto kuhusu hili jambo ambalo la kijana ambaye alikuwa kule Nairobi akapigwa risasi. Nimeangalia hiyo video mara kadhaa. Nimeangalia video, nikaangalia tena na nikaangalia tena. Na nikasikia kuna watu wanasema ati provocation. Mimi sikuona huyo kijana akiprovoke mtu yeyote. Mimi nimemwona amesimama, lazima kukue kuna matamshi. But there cannot be any justification to take anybody's life, even if you're insulted. There is no justification. Kwa sababu tukisema ati ukikasirika unaweza kufanya, hii nchi itaenda wapi? Kwa sababu wale ambao wako na bunduki ni wengi. Kuna wale wako polisi, kuna reservists na kuna private gun holders. Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha umuongeleshe na heshima sana, kwa sababu anaweza kukuua wakati wowote. Tunaweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy. That policeman must be held to account. We respect our policemen. Tunawapatia heshima. Na saa zingine mnaweza vutana na watu, especially during demonstration. The reason why there is supposed to be a process of selecting police officers. Hiyo training yao ya kuonesha they can endure. You know there is a training wanaenda, wanaambiwa wakimbie, waende chini kwa matope, wapande miti, is to check whether you have the capability to endure strain. Na wale ambao hawana hiyo capability wasipewe bunduki wakuwe wanabeba. Kwa sababu ni sheria na katiba inasema kila mtu ako na haki ya kupicket.